Na mchezo ambavyo tumeutizama, Ibrahim Mabena, Simba matokeo haya wanayafurahia kwa namna moja ama nyingine.
Of course kwa matokeo haya na kile ambacho kimetokea kwa Simba yatakuwa ni matokeo ambayo angalau wanasema yes, nimestahili kuyapata, kwa sababu ya namna ambavyo walichagua kuingia na namna ambavyo approach ya mwalimu ilikuwa inafanya kazi uwanjani. Cha kwanza ukiangalia kwa jinsi ambavyo aliingia kuwafesi upande wa Al Ahli Tripoli, kiukweli jana kulikuwa na mgawanyiko wa vipindi viwili, kwa maana ya mechi ya vipindi viwili, lakini hapo hapo ya utofauti kwamba kipindi cha kwanza ukiangalia kwa upande wa Simba, yes, aliingia akijaribu kutaka kuweza kupishana na upande wa Al Ahli Tripoli. Kwa dakika 45 za kwanza kuna kitu ambacho kilikuwa kinaonekana, mwalimu alitaka kujaribu kutumia flanks zote mbili, lakini sasa changamoto ilikuja hapo hapo eneo la flanks watu ambao amewaweka.
Yes.
Ukimwangalia Edwin Balua pamoja na upande wa Joshua Mutale. Edwin Balua alikuwa uwanjani huwezi ukamuona akipatikana, kwa maana ile availability ya Edwin Balua ilikuwa ni changamoto kwa upande wake. Muda mwingi alikuwa kwanza hakai
Tempa ya mchezo pengine ilimchanganya.
siwezi nikazungumza tempa ya mchezo kwa sababu naye ni miongoni mwa wachezaji yupo kwenye timu kubwa, anachokihitaji ni kwamba
Lakini mchezo wake wa kwanza kimataifa kwenye atmosphere ya namna ile.
of course, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao jana hakuwa na game time nzuri kwa kile ambacho mwalimu alikuwa ameaminia kwamba yes, ingia kaonyeshe kitu ambacho uko nacho. Kiukweli hakuwa ni mchezaji ambaye ana track back kuja kusaidia pindi timu haina mpira, lakini wakati timu ina mpira bado haendi kuskani maeneo muhimu ya kukaa. Lakini hapo hapo wing ya kushoto ambako alikaa upande wa Joshua Mutale ni miongoni mwa wachezaji ambao nao walikuwa na changamoto. Alikuwa akipata mpira anakuwa na kasi, anafanikiwa kwenye kasi, lakini changamoto inakuja maamuzi yake hayakuwa sahihi katika nyakati zote ambazo alikuwa na mpira. Aidha mpira ataupoteza kwa kuporwa ama kwa kujigonga unaondoka. Kwa hiyo hakuwa anasaidia timu kuweza kusogea mbele, kwa maana kupeleka mashambulizi kipindi ambapo Simba wanashambulia. Lakini hapo hapo Leonel Ateba eneo la katikati ni miongoni mwa washambuliaji ambao waliweza kuwavuruga sana upande wa washambuliaji kwa maana walinzi wa Al Ahli Tripoli, namna ambavyo walikuwa wanawavuruga kulia na kushoto. Alichokikosa ni msaada wa wachezaji ambao wanakimbia kwenye maeneo ya pembeni kusaidia sasa mashambulizi. Kwa hiyo kipindi cha kwanza Simba alijaribu kufika kwenye zoni ya Al Ahli Tripoli kwa namna ambavyo alikuwa amechagua, lakini katika wakati ambao amefika hakuwa amepata zile nafasi hatarishi zaidi, na changamoto ilikuja kwamba eneo la flanks ni kama zilikuwa zimekufa zote, hazifanyi kuwa productive. Lakini hapo hapo nakuja kuangalia eneo ambalo lilikuwa na ubora mkubwa ni eneo la ulinzi. Eneo la ulinzi kukianzia kwa golikipa Musa Kamara. Musa Kamara ni miongoni mwa wachezaji ambao wamejaribu kuisaidia Simba kwenye kuvuna hichi ambacho kimepatikana. Saves ambazo wamefanya zilikuwa ni takriban mbili, kwa maana kuokoa yale mashambulizi ambayo yalikuwa ni hatari. Miongoni mwa mashambulizi ambayo lilipatikana ni Mabululu ambaye alipata target moja, lakini ukiacha hapo kazi kubwa ambayo imefanywa nyingine ni pamoja na utulivu wa Abdulrazak Hamza pamoja na Shemalon.
Hamza na Che Malone Fondoh.
Shemalon wamefanya kazi kubwa, lakini ukiacha hapo namna ambavyo nilizungumza kwamba ni mechi ambayo Simba walinzi wanahitaji kuwa makini sana kwa sababu ya maeneo ya pembeni upande wa Al Ahli Tripoli yamekuwa yana wachezaji ambao wana kasi, lakini wana maamuzi ambao yanakuwa ni stahiki wakati wote. Lakini angalia jana upande wa Zimbwe pamoja na Shomari Kapombe hawakuwa na safari kama ambavyo tumewazoea zile safari za ups and down. Walikuwa wote wameamua kustiki kwamba tubaki kwenye jukumu mama la kuzuia, na walifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini hapo hapo utakuja kusifu kazi kubwa ambayo wamefanya upande wa wachezaji wa viungo wakati wawili, Debora Mavambo Fernandez pamoja na kijana Yusuf Kagoma. Jana walikuwa na utulivu mkubwa, wamedumisha ile shape ya ulinzi kipindi ambapo timu haina mpira na kipindi ambapo timu ina mpira, kwamba tunatoka vipi huku nyuma.
Ina mpira.
Namna ambavyo walikuwa wanachagua, utakuta wanapiga pasi maeneo ya pembeni kwa Balua pamoja na Joshua Mutale. Hizo ndo pasi ambazo wao walikuwa wamechagua, kwa sababu walijua kabisa eneo la katikati sisi kupita kunakuwa na wakati mgumu, kwa sababu ya namna ambavyo wachezaji wa Al Ahli Tripoli walivyokuwa wanacheza. Na ukiangalia hapo hapo kwa upande wa Debora, kazi ambayo alikuwa anaifanya akipokea pasi kutoka kwa Yusuf Kagoma, cha kwanza anamwangalia Ateba, na changamoto ambayo ilikuja kumkumba moja kwa moja Leonel Ateba ni kwamba nani anakimbia kwenye channel, nani anamsaidia, wale third man runners ndo ilikuwa ni changamoto kwa upande wa Simba kipindi cha kwanza ambapo alikuwa amechagua kwamba wacha tupishane kwenye njia. Lakini kipindi cha pili ukiangalia ndo pale ambapo mwalimu alikuja kukutana na wakati mgumu, kwa maana Fadlu Davids Al Ahli Tripoli ni miongoni mwa timu ambayo imepeleka mashambulizi mengi sana kipindi cha pili na yote yalikuwa ni hatari. Na siku zote ukiwa umeamua kwamba mimi timu yangu ibaki nyuma, cha kwanza unahitaji vitu vingi: uvumilivu, subira, lakini hapo hapo unahitaji kuwa na ufanisi kipindi ambapo una mpira, yaani umeupata angalau poozesha mashambulizi kwa kupiga pasi ambazo mtakuwa mnaonana. Ukiangalia kwa jana, Simba ni miongoni mwa timu ambayo kipindi cha pili wachezaji walikuwa wanapoteza mipira kirahisi, na hapo hapo ndipo ambapo walikuwa wanampa room upande wa Al Ahli Tripoli.
Yeah.
Na ukiangalia kuna muda niliona upande wa Musa Kamara baada ya kugongana na mchezaji wa yes, nikasema kama Musa Kamara na akili kwa hichi ambacho kinaendelea, maanake anahitaji kutulia pale pale, daktari aingie ili akapoze mashambulizi, na ndicho kitu ambacho alienda kukifanya, kwa sababu ukiangalia pressure ilikuwa iko juu sana.
Yeah. Wa Simba waligongana wao kwa wao. Yeah. Mashambulizi.
Al Ahli Tripoli ndio wakati ambapo alikuwa ameamsha kila kitu, yani alishaamini kwamba sina dakika zingine za kwenda kufanya, kwa sababu mchezo aliuamini kwamba unatakiwa uishie pale pale, na ndo kitu ambacho alijaribu kukifanya, lakini mwalimu akaona kwa hichi ambacho naenda nacho na pressure ambavyo ipo kubwa, wacha nifanye substitution.
Apate matokeo nyumbani. Yeah.
Akawatoa baadhi ya wachezaji eneo la mbele, akamtoa Joshua Mutale, akamtoa Balua, akaingiza watu wa kazi, tukaona wakiingia beki, lakini pia akiingia kiungo.
Pamoja na yes. Okejepha.
Maana yake mwalimu alijua kabisa hii pressure kukabiliana nayo. Mwalimu wa Al Ahli Tripoli tayari kaingiza double striker, yupo Mabululu na yule mwenye jezi namba 9. Maana yake tayari umeongezewa pressure nyingine ambao hawa watu wanahitaji ulinzi. Kama Chamou Karaboue ataenda kupacha na Hamza pamoja na Shemalon, maana yake anaenda kupunguza ile threat, na ndio maana ukiangalia hakukuwa na ile hatari kubwa sana zaidi ya lile shambulizi la mwisho ambalo walilifanya kwenye dakika za mwishoni ambalo pengine lingeweza kuzaa bao, lakini vinginevyo tutasema Simba alifanikiwa, amefanikiwa kwenye swala la kuzuia, lakini Al Ahli Tripoli hajafanikiwa kwenye swala la kushambulia kwa namna ambavyo alikuwa amechagua kuingia.
Yes, za mwishoni, yeah. Simba walikuwa na block. Unaweza kusema Mwalimu Fadlu Davids ni namna ambavyo alichagua kucheza mdundo wenyewe, kwa sababu kipindi cha kwanza kama ambavyo amezungumza Ibrahim Mabena, Simba alikuwa anapishana na Al Ahli Tripoli kiasi cha kutengeneza nafasi chache ambazo zilipatikana sofa hakuzitumia, lakini kipindi cha pili mwalimu akaingia na approach nyingine kuongeza wachezaji wengi ambao wanakarba ulinzi.
Kwa haraka haraka, kwa upande wangu mimi mwalimu Fadlu Davids, kitu ambacho alikuwa anakitafuta pale Libya ndicho ambacho alikipata, ndicho ambacho amekipata.
Yeah. Amekipata.
Watu wanaweza wakafikiria kwamba hii ni klabu ya kawaida kwa sababu inatoka Libya, ni ukanda ambao haupo kwenye soka, lakini ni klabu
Yeah. Taifa ambalo limeshuka, sio kama haipo kwenye soka.
taifa ambalo kwenye soka halijaweka tuseme taswira kubwa au picha kubwa, lakini kusema kweli hii ni miongoni mwa klabu ambayo yenye mafanikio, na jana tumeona kile ambacho CAF kwa muda mrefu waliwanyima, jana baada ya kuwapatia wameenda kukitumia, kuanzia katika eneo la mashabiki katika uwanja wa Tripoli International Stadium ambao wameenda kuchezea jana.
Yes.
Angalia uwanja ambao unaenda kuchukua takriban mashabiki 45,000 na zaidi, wao wameenda kuujaza, ilikuwa ni full house. Jana tulikuwa tuoni mashabiki wa Simba, na kila sehemu ulipokuwa ukiangalia ilikuwa ni rangi ya kijani na nyeupe, na hiyo ndio rangi yao ya nyumbani, au tuseme ndio rangi ambayo inapamba jezi zao, na jana ndio ilikuwa imetakata katika uwanja wa Tripoli International Stadium. Sasa hii inamaanisha kitu gani? Hii inamaanisha ni kwamba ni klabu ambayo ina mashabiki wengi, na nilisema klabu ambayo imeanzishwa mwaka 1950. Hii ni klabu ya pili kwa mafanikio pale nchini Libya.
Libya ukiacha na Al Ahly Benghazi.
Imechukua mataji 13 ukiachana na Al Hilal Benghazi. Sasa jana pia Al Hilal Benghazi walikuwa nyumbani na walikuwa na mchezo katika jiji jingine, jiji la Benghazi.
Walikuwa nyumbani ya. La Benghazi.
Sasa hebu angalia picha. Kuna vilabu viwili vikubwa. Kwa mfano hapa Tanzania, Simba na Yanga wanacheza, lakini katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium ambapo Simba anacheza mashabiki wanajaa, na kule ambako Yanga wenyewe wataenda kuchagua kucheza uwanja unajaa. Hebu patie hiyo picha au taswira. Na michezo yote jana ilikuwa ni ya CAF Confederation. Kwa hiyo Simba alikuwa anacheza kwenye uwanja ambao alikuwa anajua ni una pressure kubwa sana, na kitu pekee alichotakiwa kukifanya ni kupata matokeo yale. Sasa tutakuja kujiuliza matokeo haya aliyopata Simba yana advantage kiasi gani? Mwaka wa 2022 Simba wakati anatolewa na Orlando Pirates katika hatua ya robo finali.
Yes.
Orlando Pirates alienda hatua inayofuata.
Yes.
Alivyoenda hatua inayofuata alikutana na nani?
Alienda finali.
Alikutana na Al Hilal Al Ahli Tripoli.
Hii hapa triple.
Kwa hiyo nusu finali mwaka 2022 Aprili, manake Aprili 24 ndo Simba alitolewa na Orlando Pirates pale Afrika Kusini kwa penalty.
Mchezo uliofuata alikutana na Al Ahly Tripoli, ili watu waelewe kitu gani ambacho hii klabu ina mipango nacho. Kwa nasema jana kulikuwa kuna mabango mengi sana, huenda watu walikuwa wameyaona, lakini mimi bango kubwa ambalo limenifanya ni concentrate ni katika bango ambalo lilikuwa linamuonyesha askari mmoja wa Kiarabu ambaye amebeba mishale na target iliyokuwa mbele ni target ya kombe la CAF Confederation. Sasa ile ina maana gani? Hii ni timu ambayo imefanya uwekezaji mkubwa sana, hususan kwenye swala la usajili msimu huu ambao alienda kuufanya. Wamefanya sajili ambazo ni bora sana, wamefanya sajili za wachezaji takriban 9 ambao hawa wachezaji wana majina makubwa na wametokea kwenye vilabu vikubwa. Yaani watu lazima wafahamu hivyo. Msimu wa 2022 2023 Mabululu, mchezaji kutoka Angola ambaye anaitwa Agostinho, jina lake halisi, jina la utani ndio hilo Mabululu ambayo tunamfahamu. Huyu ni striker ambaye kwenye ligi ya Misri alisajiliwa kwenye klabu ya Al Ittihad Alexandria ya pale nchini Misri, ambaye anatoka katika mji wa Alexandria. Yeye alikuwa ni top scorer akiwa na magoli 16. Msimu huu tunaozungumza yupo hapo katika klabu ya Al Hilal Tripoli. Hebu patia picha, unaenda kumngoa top scorer wa Egyptian Premier League EPL ambaye akitoka pale daraja moja kwa moja ni kwenda kucheza barani Ulaya, lakini unamleta katika klabu ya Al Hilal Tripoli. Maana yake nini? Hii ni klabu ambayo imewekeza usajili mkubwa sana msimu huu. Wamemsajili mchezaji kutoka Esperance de Tunisia ambaye tayari ana medali ya michuano ya CAF Champions League, alichukua tena mbele ya Al Ahly ya Misri. Kwa hiyo wana wachezaji wengi, wana wachezaji ambao pia wametoka Al Merrikh ya Sudan. Beki wao kuna beki pale moja Bentu ametoka Al Hilal na Al Merrikh ya Sudan. Lakini pia wana wachezaji wengine, wana mchezaji kutoka Wydad Athletic Club wamemrudisha, ni Mlibya wamemrudisha pale. Kwa hiyo wana wachezaji wengi kutoka vilabu vikubwa. Nimesema wamefanya sajili 9 za maana kabisa, ukiachana na wengine wa umo humo ndani ambao walikuwa ni wakubwa, wamewasajili hapo. Lakini ukiachana na hayo, nimeshasema mara ya mwisho walishia tu nusu finali. Na ukiangalia sasa target yao, usajili waliofanya msimu huu ni kwamba wasiishia hapa. Kwa hiyo Simba kukipata hiko alichokipata kitakuwa kina manufaa makubwa sana, kwa sababu safari yao huko mbele huenda ikawa ni ngumu zaidi kama wasingepata matokeo yao jana. Hebu patia picha, jana wangeenda kuruhusu magoli ingekuwaje? Yote kwa yote, Simba jana mimi nimeona kitu ambacho walifanikiwa sana ni kuanzia katika eneo la golikipi ambapo alikuwepo Spider na msemea Kamara, Musa Kamara jana amefanya kazi yake kubwa.
Yes, Musa Kamara.
Ile kazi ambayo walikuwa wanamuona Simba akiifanya katika timu ya taifa ya Guinea pamoja na klabu yake ya Horoya ndio imeenda kufanyika jana.
The Horoya.
Jana amefanya zaidi ya save 4. Ukiachana na ile save ya kichwa ambayo alienda kuiokoa, save ya Mabululu ambayo alienda kuiokoa na mipira mingine ambayo ameenda kuifanya, naweza nikasema very appreciation kwamba hakuna mtu ambaye kwa sasa Simba wanaweza wakamwamini kwa asilimia zaidi ya 90 kama sio Musa Kamara.
Kama Musa Kamara.
Lakini eneo jingine Simba alienda kufanikiwa ni kwa pacha Che Malone Fondoh pamoja na kijana Abdulrazak Hamza.
Na Abdulrazak Hamza. Yes.
Ni vijana wachache sana wa Kitanzania ambaye jana amecheza hana pressure.
Jana kuna mtu tulikuwa tunatizama naye mpira. Anamuulizia kwani Chamou Karaboue, si ndivyo eh?
Ndio.
Ndiye anacheza eneo hilo Ibrahim Mabena. Anamwekaje Amini Abdulrazak anamwekaje benchi?
Karabu yule si alikuwa na majeraha pia.
Lakini jana ameingia.
Alikuwa yuko fiti ila Hamza na ni mwalimu nilikuwa nazungumza siku zote kwamba anachotaka kukiangalia ni kwamba mtafutie nani pacha Che Malone, sababu msimu uliopita ndo alikuwa regular kwenye kikosi cha
Alikuwa fit na aliingia second half. Yes. Yeah.
Yeah.
kwanza. Kwa hiyo
Na jana amefanya kazi kubwa sana. Clearance nyingi, mipira ya juu mingi sana vichwa ameicheza. Alafu ukimwangalia kijana Abdulrazak Hamza jana alinikabia vizuri sana Ahmed Mohamed Kraua ambaye mashabiki walikuwa wanaimba jina lake. Yaani ulikuwa yani ulikuwa ukiona mashabiki kule juu wanapiga nyimbo, wanapiga makofi, wanaimba Ahmed Mohamed Kraua.
Kabla hata hajaingia.
Sasa huyu ni top scorer wa msimu uliopita, ana miaka 35 na amekaa hapo muda mrefu kwenye klabu akiwa na miaka zaidi ya miaka misimu miwili, misimu mitatu, na ndo amekuwa top scorer wao kwenye klabu kwa muda mrefu, na mpaka sasa yeye ndo ambaye anaongoza kwenye magoli kwenye klabu. Ukiangalia kwenye ile rank ana magoli zaidi ya 6 kwenye klabu yake. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye ukiangalia Mabululu alishindwa, ingawa kuna makosa madogo madogo.
Mimi kitu kilichonifurahisha, kijana clearance akienda chini kufanya tackling alikuwa anafika.
Yeah.
Yaani kama ni mguu alikuwa mkuti mchezaji kwenye mguu ila anaukuta mpira. Sasa unakuta kwa mabeki wote wa Kitanzania kwa sasa hivi waliojizolea umaarufu huo ni Baka peke yake kutoka pale Yanga.
Yeah. Young Africans.
Lakini jana kijana amefanya kazi kubwa na kazi iliyokuwa nzuri. Kazi nyingine imefanywa na beki wa kushoto na msemea Mohamed Hussein Tshabalala.
Mohamed Hussein Zimbwe.
Na kwenye upande wake pia walikuwa wanahitaji sana kufika, lakini kwa namna moja au nyingine alienda kuwadhibiti. Sasa sehemu nyingine Simba aliyofaulu ni kumchezesha Debora pamoja na nani?
Stori kubwa na Yusuf Kagoma.
Na Yusuf Kagoma.
Yeah.
Kazi waliyofanya ni kubwa. Sasa Simba sehemu walioifeli ni sehemu moja, sehemu ya mawinga na beki upande wa kulia.
Na wakulia.
Tshabalala sio kwamba nandi Kapombe sio kwamba kufanya kazi nzuri. Alifanya kazi nzuri sana. Ila kipindi cha pili ukiangalia kuna sehemu kama alienda kuzidiwa.
Kipindi cha pili Simba ilibadilika. Yaani Simba ilibadilika kipindi cha pili.
Simba ilibadilika. Sasa mimi kwa upande wangu, kwa mfano, kwa kijana Nandi jana huyu kijana Edwin Charles Balua pamoja na Mutale, huwezi kuamini mipira mingi sana ndio ilikuwa inaenda kupotelea kule. Yaani kwenye hizo sehemu tu kupush kwenda juu.
Pamoja na kwamba ilikuwa inaenda kupotelea kule, Shalom.
Ndio.
Tutizame pia substitution ambazo ziliingia kuchukua nafasi ya Edwin Charles Balua pamoja na Joshua Mutale ambao kwenye kipindi cha kwanza unaweza kusema mipira mingi ilikuwa inapotelea kwa upande huo.
Kwa upande huo, ya sehemu za wings.
So far kipindi cha kwanza Simba walikuwa na uwezo mzuri wa kutengeneza build up ya mashambulizi, lakini mipira kwenye wings ilikuwa inapotea. Baada ya kufanya substitution, tuliona chochote ambacho pengine hakikufanywa na wale wachezaji ambao walikuwa wametoka chini ya mwalimu Fadlu Davids?
Kwa substitution ambazo alizifanya mwalimu, of course ilikuwa ni tactical substitution ambazo ilikuwa ni lazima.
Yes. Yeah.
Ukiangalia dakika 15 tu za kipindi cha pili zile za mwanzo zilimuonyesha kwamba Fadlu Davids unahitaji kufanya mabadiliko ya haraka kwa namna ambavyo pressure ilikuwa ni juu.
Yeah. Yeah.
Yaani dakika ya pili upande wa Al Ahli Tripoli kwenye kipindi cha pili walimuonyesha Simba kwamba sasa hivi tumerudi, tunataka tumalize shughuli yetu ishie hapa hapa. Huko Dar es Salaam tutakuja pengine kupoteza muda kama ambavyo huwa wanafanya timu nyingi za ukanda wa kaskazini wakiwa wameenda ugenini.
Yeah.